Wachezaji wenzangu kwa sababu tulianza kipindi cha kwanza vizuri, lakini haikuwa bahati kwetu, mwenzetu mmoja alipigwa kadi nyekundu, lakini tulivyorudi kipindi cha pili chumbani, mwalimu alituambia kwamba sasa tuko nusu, maelekezo nimeshatoa yote, kwa hiyo mnachotakiwa na nyie kujituma mara mbili kuhakikisha tunapata pointi 3 na kuweza kujiweka katika msimamo vizuri.
Kwenye backline ambako imetokea kadi nyekundu Datus Peter, labda imeamua kucheza vipi Yusuf Dunia Lwenge mara baada ya kupata kadi nyekundu, lakini pia Datus Peter kupata majeraha, ameamua kucheza vipi kule nyuma ili kuhakikisha kwamba hamfungwi?
Yusuf Dunia, Yusuf Dunia. Tunafuata maelekezo ya mwalimu alivyotuelekeza, kwa sababu tulipopata kadi nyekundu mwalimu alisema sasa hivi tusishambulie sana kwa haraka, kwa sababu tuko pungufu, tulinde sana goli letu, ila tutoke kwa counter attack, na Mwenyezi Mungu atusaidia, na kitu ambacho amekiongea mwalimu ndio kutokeza uwanjani. Tumepata counter attack moja na tumeweza kupata goli.
Bao la Al Nassr, bao la Ufudu nalizungumziaje kama nahodha wa Kagera Sugar?
Mimi namshukuru.